Mimi kama Presenter Dantez, President Ruto naweza kuambia urekebishe mienendo yako na maongezi yako. Always think twice before you say anything to the public. Fikiria mara mbili kitu unasema kitakuwa na lazima ikuwe na advantages na disadvantages. So Mr. President, kama kuna vitu unaongea, make sure that umefikiria kwanza, juu umekuwa unaongea tu hivi hivi tu. So make sure that umeongea vizuri na nchi yako, na pia as a leader punguza hasira. Jana nimeona Mr. Gachagua amesema uko na hasira. Mi namuunga mkono, nasema uweze kupunguza hasira, uweze kulead taifa bila hasira. Kiongozi hafai kuwa na hasira. I hope you know the four characters za vile kiongozi anafaa kuwa. Unafaa kufuata hizo characters ulead Wakenya vizuri, pia uwasikize, sikiza Gen Z. Gen Z wako na kitu ya kukuambia, na pia unaweza juu umeona imeshindikana, mnaweza amua mkakaa chini mkakuwa na maongezi na Gen Z mkatafuta solution, juu mkiendelea kupigana nchi ndo inaendelea kuumia, uchumi unaendelea kupanda, tutakuwa tunarudisha uchumi wetu nyuma. So Mr. President, make sure that umekalisha Gen Z chini, mkaweza kuongea, mkasuluhisha matatizo yenye yako hapa Kenya na mambo mengine yakaendelea.